Chiko,
Yes, poa sana.
sasa umenipigia simu ikakatika, ulikuwa unaniambia uko aje?
Siko poa sana.
Tangu lini?
Kutoka masaa ya hapo afternoon.
Unafeel aje saa hii ama ni kitu gani kimekufanyikia? Ndio
Nilikunywa sumu nikiexpect itaniua, lakini nakuwa tu nikitapika.
really you have take, really umekunywa sumu?
Mm,
Uko home ushago, hauko Nairobi.
eh, hapana.
Nini imekuhappenia ukatoka Nairobi ukaenda ushago?
Nilifukuzwa juu ya kukosa rent.
Umehama kabisa?
Eh,
Are you serious? Umekunywa sumu saa hizi?
eh,
Dakika ngapi zimepita?
Around 30 minutes ago.
After that?
Mm,
Hmm? After that imehappen nini kinaendelea saa hizi?
ni kutapika tu natapika.
Uko home peke yako?
Eh,
Oh, parents hawako sahi?
hapana.
Gaifafa. Acha nikwambie saa hizi, don't try it again please.
Mhm,
Kunywa maji nyingi and I don't know what to do about it because mi bado niko Nairobi na we uko ushago.
mhm, mhm,
First of all, take plenty of water
mhm.
and there is a God of another chance.
Okay.
Now I know you are 32, isn't it?
Mm.
Ni nini, what are your regrets? Nini imefanya mpaka ufike hapo?
Ni maisha tu imenifikisha hapa, ni maisha tu imenifikisha hapa, maisha imekuwa ngumu.
Do you have any condition? Kwa sababu watu wanajaribu kujiua hivyo, they have a condition.
Hapana, sina condition yoyote.
Hata depression hujaipitia ukakunywa ukakuwa on medication.
Eh, nimekuwa depressed for a long time.
Umewahi enda hosi ama do you go for any medications?
Eh,
Za as in, za nini?
za depression.
Or uko on antidepressants
Yes.
for how long?
For nearly 10 years now.
Umestop maybe ndio umerelapse.
Eh,
Hmm? Ni kurelapse, umerelapse.
eh,
Ni nini hautosheki nayo kwa maisha? Kwa sababu there is a God of another chance. Saizi uko na around 30 or 32 na Mungu si amekupeleka all the way to that age, na umesoma sana na unapataga job ya pesa mingi.
mm,
Ni juu hauko job sahi ama
eh,
ushago? Sasa umehama Nairobi, hakuna kurudi tena.
hapana.
Gai, unaplania kufanya nini ushago?
Hata si, ndio maana sana nimekunywa sumu juu saa maisha imekuwa ngumu na sijui ninakuja kufanya nini huku ushago.
Unajua, kwa sababu I know you in person, si utatuacha tukiwa very devastated and then
Mhm, mhm,
aki, don't be selfish that way, kwa sababu familia inakupenda, mi nakupenda personally, na ukifanya hivyo is just like you are punishing us, na pia unajipunish.
mm. Yeah,
Don't do it kindly saizi. Don't do it kindly.
okay.
Have you called any one of your parents?
Na sijawapigia simu.
Ni kwa nini basi umeamua kunipigia? I thought you had called your parents.
No, I've called you because you're my friend.
What were your plans today?
Plans zangu tu zilikuwa kujimaliza uhai leo.
Have you tried the other methods apart from poisoning?
Eh, kujinyonga, lakini imekuwa uchungu sana.
Lini?
Leo tu
Dawa umetoa wapi?
nimetoa huku kwa nyumba tu nikachanganya dawa kutoka kwa nini, kutoka kwa zile tu za kukill insecticides hizo, nikazichanganya alafu nikakunywa.
Haki usirudie tena please. Have you Saizi ni kutapika, unatapika, uko na uchungu or what is happening upon you saizi?
Sahii natapika tu.
Any pain?
Hapana, sisikii uchungu place yoyote, ni kutapika tu natapika.
Ulifanya aje na kamba?
Nilifungilia tu juu ya mti.
Gai. Kwa shamba ukapostpone, haikuwork.
Hapana.
Sawa. Thank you so much. God is there. God of another chance is there.
Okay.
From now, what do you plan to do? Or how can we help? Ngai, tweke atia riu?
In August 2018, nikakuwa diagnosed into with a condition called bipolar 1 disorder. So what happened?
Nini kwa Kiswahili?
Bipolar 1 disorder ni ugonjwa wa akili. Uko na happy happy moments zihuitwa manic episode, na uko na low low moments ziitwa depressive episodes. So no, nobody knew what was going on. Visions, nikaanza kuona visions. Nikaanza kuambia babangu nitamnunulia gari, nitamnunulia nyumba. Nikaanza kuambia marafiki wangu like tuta make it out of the block, tutafunga mabiashara and we'll be successful and finally we shall leave employment. So nilikuwa na rafiki wangu wa campus alikuwa anaitwa Rachel kwa Masi, na alikuwa ananiambia, "Babe, I've seen you drunk na you, huwa hubehave hivi." So hakuwa anajua kenye kilikuwa kinaendelea. Watu wengi walikuwa nafikiria ni clout na chase, lakini kumbe nilikuwa mgonjwa. So nakumbuka around that time nilikuwa naenda vacation na marafiki wangu in Coast. Sa nikaanza kuambia rafiki yangu niko na boyfriend anaishi Wasini. Na sasa hakuna boyfriend alikuwa, I didn't have a boyfriend at that time. Hata sikuwa na boyfriend. Kama rafiki wangu, badala ya kwenda Nyali tuende wapi? Tuende Wasini cause niko na boyfriend huko. Na kusema ukweli sikuwa na boyfriend huko. Lakini nilikuwa naona ilikuwa ya baba yangu na lakini kusema ukweli haikuwa yake. So it got to a point when I was contained in a cell because I was causing very many fracas. But now my friends were able to get me out kutoka kwa around in August 2018, nikakuwa diagnosed into with a condition called bipolar 1 disorder. So what happened?
Nini kwa Kiswahili?
Bipolar 1 disorder ni ugonjwa wa akili. Uko na happy happy moments zihuitwa manic episode, na uko na low low moments ziitwa depressive episodes. So no, nobody knew what was going on. Visions, nikaanza kuona visions. Nikaanza kuambia babangu nitamnunulia gari, nitamnunulia nyumba. Nikaanza kuambia marafiki wangu like tuta make it out of the block, tutafunga mabiashara and we'll be successful and finally we shall leave employment. So nilikuwa na rafiki wangu wa campus alikuwa anaitwa Rachel kwa Masi, na alikuwa ananiambia, "Babe, I've seen you drunk na you, huwa hubehave hivi." So hakuwa anajua kenye kilikuwa kinaendelea. Watu wengi walikuwa nafikiria ni clout na chase, lakini kumbe nilikuwa mgonjwa. So nakumbuka around that time nilikuwa naenda vacation na marafiki wangu in Coast. Sa nikaanza kuambia rafiki yangu niko na boyfriend anaishi Wasini. Na sasa hakuna boyfriend alikuwa, I didn't have a boyfriend at that time. Hata sikuwa na boyfriend. Kama rafiki wangu, badala ya kwenda Nyali tuende wapi? Tuende Wasini cause niko na boyfriend huko. Na kusema ukweli sikuwa na boyfriend huko. Lakini nilikuwa naona ilikuwa ya baba yangu na lakini kusema ukweli haikuwa yake. So it got to a point when I was contained in a cell because I was causing very many fracas. But now my friends were able to get me out kutoka.
Yes.
Sasa
Poa sana.
umenipigia simu ikakatika, ulikuwa unaniambia uko aje?
Siko poa sana.
Tangu lini?
Kutoka masaa ya hapo afternoon.
Unafeel aje saa hii ama ni kitu gani kimekufanyikia ndio?
Nilikunywa sumu nikiexpect itaniua, lakini imekuwa tu nikitapika.
Really you have take, really umekunywa sumu?
Mm,
Uko home ushago, hauko Nairobi.
eh, hapana.
Nini imekuhappenia ukatoka Nairobi ukaenda ushago?
Nilifukuzwa juu ya kukosa rent.
Umehama kabisa.
Eh,
Are you serious? Umekunywa sumu saa hizi?
eh,
Dakika ngapi zimepita?
Around 30 minutes ago.
After that,
Mm,
After that imehappen nini kinaendelea saa hizi?
ni kutapika tu natapika.
Uko home peke yako?
Eh,
Oh, parents hawako sahi?
hapana.
Gaifafa. Acha nikuambie saa hizi, don't try it again please.
Mhm,
Kunywa maji nyingi and I don't know what to do about it because mi bado niko Nairobi na we uko ushago.
mhm, mhm,
First of all, take plenty of water
mhm.
and there is a God of another chance.
Okay.
Now I know you are 32, isn't it?
Mm.
Ni nini, what are your regrets? Nini imefanya mpaka ufike hapo?
Ni maisha tu imenifikisha hapa, ni maisha tu imenifikisha hapa, maisha imekuwa ngumu.
Do you have any condition? Kwa sababu watu wanajaribu kujiua hivyo, they have a condition.
Hapana, sina condition yoyote.
Hata depression hujaipitia ukakunywa ukakuwa on medication.
Eh, nimekuwa depressed for a long time.
Umewahi enda hosi ama do you go for any medications?
Eh,
Za as in, za nini?
za depression.
Or uko on antidepressants
Yes.
for how long?
For nearly 10 years now.
Umestop maybe ndio umerelapse.
Eh,
Hmm? Ni kurelapse, umerelapse.
eh,
Ni nini hautosheki nayo kwa maisha? Kwa sababu there is a God of another chance. Saizi uko na around 30 or 32 na Mungu si amekupeleka all the way to that age na umesoma sana na unapataga job ya pesa mingi.
mm,
Ni juu hauko job sahi ama
eh,
ushago? Sasa umehama Nairobi, hakuna kurudi tena.
hapana.
Gai, unaplania kufanya nini ushago?
Hata si, ndio maana sana nimekunywa sumu juu saa maisha imekuwa ngumu na sijui nakuja kufanya nini huku ushago.
Unajua, kwa sababu I know you in person, si utatuacha tukiwa very devastated and then
Mhm, mhm,
aki, don't be selfish that way, kwa sababu familia inakupenda, mi nakupenda personally, na ukifanya hivyo is just like you are punishing us, na pia unajipunish.
mhm. Yeah,
Don't do it kindly saizi. Don't do it kindly.
okay.
Have you called any one of your parents?
Na sijawapigia simu.
Ni kwa nini basi umeamua kunipigia? I thought you had called your parents.
No, I've called you because you're my friend.
What were your plans today?
Plans zangu tu zilikuwa kujimaliza uhai leo.
Have you tried the other methods apart from poisoning?
Eh, kujinyonga, lakini imekuwa uchungu sana.
Lini?
Leo tu
Dawa umetoa wapi?
nimetoa huku kwa nyumba tu nikachanganya dawa kwa nini kutoka kwa zile tu za kukill insecticides hizo nikazichanganya alafu nikakunywa.
Haki usirudie tena please. Have you saizi ni kutapika, unatapika, uko na ushugu or what is happening upon you saizi?
Eh, sahii natapika tu.
Any pain?
Hapana, sisikii uchungu place yoyote, ni kutapika tu natapika.
Ulifanya aje na kamba?
Nilifungilia tu juu ya mti.
Ngai. Kwa shamba ukapostpone, haikuwork.
Hapana.
Sawa. Thank you so much. God is there. God of another chance is there.
Okay.
From now, what do you plan to do? Or how can we help? Ngai, tweke atia rĩu? Hey,